Ni takribani zaidi ya miezi 6 sasa tangu Zailisa na Haji Manara wafunge ndoa. Tunawapa pongezi kubwa kwa sababu wamedumu kiukweli. Haikuwa rahisi, sio rahisi na haitakuja kuwa rahisi kwenye maisha ya ndoa guys. Huwaga tu inakuwaga ngumu hivyo. Lakini kubwa kuliko ni wamewashinda wambea. Watu wengi walikuwa wanatamani sana wawili hawa waweze kuachana. Na naweza nikasema kwamba walikuwa wanatamani kwa sababu watu walikuwa wanatabiri sana kuachana kwao, na comments za watu utasikia mara mtaachana tu. Yani mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini cha ajabu mpaka leo bado wako ngangari kwenye ndoa. Sasa mimi binafsi nipende sana kumpongeza Haji Manara kwa sababu yeye ndio muhimili mkuu wa haya mahusiano. Kama mnavyojua yeye ndio ana fame kubwa, kwa hiyo akikosea kidogo tu, yani akiharibu kidogo tu, ni kwamba kila kitu kimeharibika. So this time around ameamua kuyaweka mbali sana na mitandao mahusiano yake, kama mmenotice hiyo kitu, kwa sababu kupostiana ama kuposti picha kwenye mitandao ya kijamii haimaanishi kwamba ndio unaweka public mahusiano yako, kwa sababu huyu yeye ni influencer kwa namna moja ama nyingine, so anaweza akapata matangazo ya yeye na mkewe, so inakuwa ni lazima aweze kumposti mke wake. Lakini baada ya matangazo mengi kuweza kupungua pungua ile, akaamua kumweka mbali kabisa Zailisa na zile drama drama za mitandaoni ambazo zilikuwa zinafanya wambea pia waweze kupata la kuzungumza. Kwa hiyo mahusiano yao sasa hivi yako private na yamekuwa kidogo kama yana make sense kwa namna moja ama nyingine, yani unaona yana amani, mwanadada ni kama ana furaha. Sisi hatuwezi kusema kwamba ana furaha moja kwa moja kwa 100% kwa sababu hatujui, au sio bana? Mimi na wewe wote hatujui kwamba what's going on kwenye nyuma ya milango, lakini sisi tunamuona ana glow. Unajua angekuwa anateseka na sisi huku tungeona pia jinsi ambavyo angekuwa anafubaa, lakini kwa hii glow tunayoiona hapa tunaona kabisa kwamba Manara ameweza, na ndio maana huku pia panaweza. So Zailisa this time imekuwa ni nzuri sana kwake. Unajua unapojianika kwenye mitandao, you never know nani anakutakia mabaya. So unapojianika anika watu wenye vijicho vyao husda, wanaweza kukuangalia na macho mabaya, ukajikuta ndoa yako inatetereka ama kuanguka. Bwana, bila wewe mwenyewe kutaka. Pengine wewe mwenyewe unaitaka vizuri ndoa yako, lakini ukajikuta unaipoteza kwa sababu tu ya vijicho vya watu. So alichokifanya Manara this time cha kumweka ama kuweka mbali mahusiano yake na mitandao ni kitu kizuri. Tumeona tashtiti za kipindi kile za kina Rushaina, Rubaina na ndoa yake mpaka ikafikia talaka, vilianzia mitandaoni humu humu. Lakini kwa upande wa ndoa yake ya sasa hivi yeye na Zailisa, kiukweli pongezi nyingi sana ziende kwao kwa sababu wamejua makosa yao ni yako wapi, na wameamua kuyaweka sawa. Sehemu ambayo wameikosea basi wameamua kuiweka sawa. Ukisha ngatwa na nyoka hata ukiona kajani hivi lazima ustuke. Waga nawaambia kila siku, this time Manara amekuwa mjanja kweli kweli, hataki kutumika kutoa fame, hataki kutumika kuchunwa. Alichoamua sasa hivi amemsainisha mkataba kabisa Zailisa. Amekuwa ni mumewe lakini pia meneja wake. So huwezi kumpa dili Zai mpaka utakapokutana na meneja wake ambaye ni mume wake.
I saw her and she hit me like that.
Yes, so anaendelea vizuri mwenyewe mdada wa watu, kitu ambacho ni kizuri, na mi binafsi nilikuwa natamani sana kuona vitu kama hivi. Unajua mtu akifanya jambo ama akipiga hatua fulani alafu akapata matokeo mazuri, kiukweli inakuwa inaleta matumaini, ina encourage watu. Ndoa zimekuwa zikiogopwa sana siku za hivi karibuni, lakini watu wanapoona mtu kama Zailisa kaolewa katulia, mtu kama Manara mwenye talaka aliyetoa talaka karibia kwa wake wanne ameoa katulia, so hii inaweza ikampa moyo mtu na kuona kwamba okay, kumbe naweza nikaoa ama nikaolewa na nikatulia, kumbe inawezekana. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri sana, tofauti na watu wengine. Unakuta mtu Zai hakujui, lakini unasambaza hate, unasambaza chuki katika posti zake, mtaachana, mnaenda mnaongea maneno mengi ambayo yanakuwa sio ya heri, inakuwa si kitu kizuri pia, kwa sababu hayo maneno pia kwa namna moja ama nyingine inaweza kaathiri maisha ya watu. Kuna mfano mmoja naweza nikautoa hapa.
Kuna couple moja kule Kenya, ilikuwa ni couple ambayo ina trendi na couple ilikuwa inafanya kazi vizuri sana za mambo ya media online na nini, lakini sasa watu wakaanza kusema sana kwamba wewe mwanaume hakufai, wewe ni msichana mrembo sana, angalia wewe mwanaume wako mshamba, unastahili kuwa na mwanaume bora zaidi ya huyo. Mwisho wa siku ile couple ilivunjika, na who knows kwamba yale maneno pia yalichangia wao kuweza kumalizana katika muda ule, kwa sababu kweli ukiangalia unaona mwanamke kidogo anazidi kuiva zaidi ya yule jamaa. Siku zinavyozidi kwenda mwanamke anazidi kuiva zaidi ya boyfriend wake, na ukiangalia boyfriend ndo alikuwa ana run hizo channels zao, boyfriend ndo alikuwa ni creator, mwanadada yeye alikuwa tu anakaa mbele ya kamera, so stress zote zilikuwa zinaenda kwa mwanaume, na ndio maana akawa hapati yale mafanikio ya kudevelop yeye kama yeye kwa haraka. Mwanamke ndio akaanza kunawiri, kuonekana vizuri, kwa sababu of course wote wametoka katika maisha duni na wote walikuwa wanapambana, yani mpaka wakabadilika kimaumbile, kimwili, wakabadilika, wakaanza kupendeza. Baada ya kupendeza tu mwanamke akamdump mwanaume. So hivi vitu bana vinakuwaga na mambo mengi sana, hasa ya mambo ya online, ya maneno ya watu na nini. Unaweza ukasema si ni watu wanaongea, lakini yanakuwa na matokeo fulani kwa namna moja ama nyingine pia. Kwa hiyo hata wewe ambaye unapendaga kucomment maneno ambayo sio mazuri, hebu jaribu kuwa positive. It's free kukuwa positive jamani, kwa sababu wewe unapokuwa negative hupati faida yoyote isipokuwa unaleta majanga tu kwenye maisha ya wenzio. And how do you feel wewe kuwa sababu ya watu fulani kupitia matatizo, watu fulani kuachana, watu fulani kugombana, wewe ndio sababu, eh? Unajisikiaje? So hongera sana kwa Manara kwa uamuzi wake huu wa sasa hivi wa kuto kuleta masuala yake ya mahusiano mtandaoni, yale mahaba mahaba nini wanayamalizana nayo huko nyumbani, kitu ambacho kinayalinda mahusiano yao kwa asilimia kubwa sana. Endapo wangeendelea na mchezo wa kutuletea mahaba huku kwenye mitandao, mimi nadhani mpaka sasa hivi sijui kama kungekuwa kuna mahusiano yanaendelea hapa kati ya Manara pamoja na Zailisa. So endelea kuyalinda mahusiano yako brother. Huku duniani bana kuna vijicho huku. Huku duniani kuna watu wana husda huku, hawapendi kuona maendeleo ya watu, lakini kuna mtu alisema ama watu wanasema kwamba ni bora zaidi watu wasijue mengi kukuhusu. Maana watakosa pa kukuatakia. Maana kuna watu wakijua kuhusu wewe ndio wanaweza kukuataka, lakini asipojua mengi kuhusu wewe uwezo kukuataka unakuwa haupo. Ndio maana nakwambia hata mtu akitaka kukuroga eti ajue majina ya mama yako. Hiyo sijui ni ukweli, I don't know. Lakini si mnaona kama mtu hajui majina ya mamako kukuroga pia itakuwa ni shida. Hana access na wewe, na ndio maana ndugu ni rahisi sana kurogana kwa sababu wanajuana vizuri. Thank you guys for listening, na mimi nikukaribishe tena, endelea kubaki na sisi kwenye updates zijazo za master wako na wapenda. Na mimi sina la ziada, make sure unaendelea kubaki na sisi. Bye bye.